Tarehe mosi mwezi Aprili mwaka 2021, watu wanasemaga kwamba ni ile siku ya wajinga duniani, tunaiita April Fool. Sasa nikufahamishe tu mapema usije ukaingia mkenge kwa kupewa taarifa ambazo zinaweza kukuchanganya zikawa kumbe ni za uongo. Mtu alitaka kukuingiza mkenge katika ile siku ya wajinga duniani. Sasa tuko na story ambayo inamuhusu Shishi Baby Shilole ambaye ameweza kutukanwa sana katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya yeye kuweza kuonekana akimtupia dongo Diamond Platnumz pamoja na mama yake Mama Dangote, kitendo ambacho baadhi ya mashabiki katika mtandao kimepelekea wakaweza kumshambulia kwa matusi makali, wakimtukana Shilole, wanamwambia ukome, unasema kwamba kuna watu wanajiona utafikiri watajizika, unadhani ulichokifanya kilikuwa sahihi, mbona wewe sijui nini nini, matusi mazito kweli kweli. Hii ni baada ya Shilole kuweza kutupia comments katika posti ambayo aliposti Billnass, na ikaonekana ni posti fulani ya kutachi sana katika maisha ya kawaida, kwa sababu ilikuwa ni posti ambayo kwa mtu muelewa, ukiisoma kwa jicho la tatu utaelewa nini Billnass alikuwa akimaanisha. Kwa hiyo Shilole ilimgusa na akaonekana kwamba ni kama vile amekumbuka moja kati ya tukio ambalo limemkuta siku chache zilizopita hapo nyuma na kuweza kudrop comment ile, na mashabiki ni kwamba walimuelewa wakaona Shishi alikuwa akimaanisha, ndio maana wakaamua kumtukana na kusema unadhani Mama Dangote asingekuambia vile, si ungezoea kumletea mtoto wake wanawake? Sasa da sijui kwa nini mashabiki waliwaza kule, lakini tunafahamu kwamba Shilole alichambwa na Mama Dangote takriban kama wiki 2-3 zilizopita baada ya kuonekana amempelekea Simba mwanamke pale Hyatt Regency Hotel. Kwa kile kitendo Mama Dangote kilimkera. Kwa hiyo hata hichi ambacho amekiandika Shishi, mashabiki wamemwambia kwenda, ulistahili kufanyiwa vile kwa sababu tabia zako zimekuwa chafu. Sasa tukasome kile ambacho Shishi alikicomment, kusomea na posti ya Billnass alafu uone ilikuwa ni sahihi kwa mashabiki kuweza kumshushia mvua ya matusi Shilole katika hichi ambacho amekiandika au amefanya makosa. Shishi alicomment katika posti ya Billnass kwa kusema kwamba words nenga kama nenga, kuna watu wanahisi watajizika, wanapenda kuabudiwa hao. Kwa Shilole katika ile posti ambayo Billnass aliposti anasema kwamba kuna baadhi ya watu wanahisi wao watajizika, na ukumbuke kwamba kila binadamu atazikwa na mwenzie, kutokana na namna ambavyo mtu kishatangulia huwezi kujibeba, huwezi kufanya chochote, lazima wapatikane watu kukustiri. Kwa hiyo Shishi anasema kuna watu wanahisi watajizika. Kwa hiyo mashabiki wakajua ile comment moja kwa moja imeenda kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz. Ujumbe wa Billnass ulikuwa unasema hivi, tuanzie kwenye ujumbe wa Billnass. Aliposti picha akiwa anawekwa tai vizuri na mshikaji wake na kuandika, tatizo kwenye maisha hakuna kumaliza ama kuyaweza mpaka siku unazikwa chini. Jiulize ni watu wangapi umewahi kuwajua walikuwa maarufu mpaka ukadhania wamemaliza, lakini leo hauyakumbuki majina yao kwa ukubwa huo. Je, ni wangapi walikuwa na biashara zilizoshamiri na leo wamefilisika? Wangapi walikuwa na nguvu kiasi cha kuona hakuna anayeweza, lakini leo hawana tena? Wangapi walikuwa na nyumba ama gari za kifahari na leo hawana hata kimoja? Hakuna utajiri mzuri kama kuishi na watu vyema. Hata uwe na pesa kumzidi Bill Gates, bado hutaweza kuibeba maiti yako wala kujizika mwenyewe. Hata uwe maarufu kumzidi Michael Jackson, bado utahitaji watu tu. Ukiwa mwizi utawaibia watu, ukiwa mwimbaji utawaimbia watu, ukiwa mhubiri utahubiria watu. So heshimu sana watu, hakuna dunia bila watu. Ilikuwa ni caption ya Billnass ambayo kiukweli ni caption fulani ambayo inatusihi tupendane, tujaliane na tusidharauliane, kwa sababu asilimia kubwa katika maisha yetu tunaijua leo yetu, lakini hatufahamu kesho yetu itaishi vipi. Mimi hapa nafahamu sasa hivi labda nitakula chai na mkate, lakini sijui kesho naweza nikala nini. Naweza nikaa najipangia nitakula nini, lakini kumbe Mwenyezi Mungu ananipangia kesho sitokuwepo hata hapa nyumbani, nitakuwa sehemu nyingine tofauti bila ya matakwa yangu, kutokana na kile ambacho kitanikuta au lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu atalifanya. Hakuna ambaye aliwaza kama hayati Dr. John Pombe Magufuli ataondoka kwa haraka kiasi hicho. Tulitamani aendelee kuwa rais wetu, lakini Mwenyezi Mungu amepanga yake na lilotokea tumeliona, tunazidi kumwombea. Kwa hiyo lile neno la Billnass kiukweli ni neno la kushika, hata wewe mtazamaji inabidi ulishike, litakusaidia katika maisha yako namna ambavyo utaishi. Kwa hiyo Shilole pia aliguswa, si ndio akaja kucomment basi katika komenti yake sasa ndio akawafanya watu wakamchamba. Komenti yake ilienda hivi, nairudia kuisoma. Aliandika, Word, nenga kama nenga, kuna watu wanahisi watajizika, wanapenda kuabudiwa hawa, alafu akaweka na emoji ya kucheka. Watu ambao walireply ile comment ya Shishi walikuwa ni zaidi ya 50. Wote walikerwa na comment yake. Sijui kwa nini walikerwa na comment ya Shishi na kuamua kumkomentia vile, lakini walikuwa zaidi ya 51. Shishi alimaanisha kwamba neno nenga kama nenga, kuna watu wanahisi watajizika wao, wanajiona, afu wanasema wanapenda kuabudiwa sana. Sasa kuna shabiki mmoja ambaye ya alicomment akamwambia, kama umekula hela usiambiwe, we ni nani usiambiwe. Shabiki mwingine akamwambia akasema kwamba Shishi bana, si useme tu unamwambia Mama Dangote na Diamond, sasa na wewe ulitumwa umpelekee yule shabiki. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kuabudiwa tena, ha Shilole wewe. Mwingine alicomment akasema kwamba ukikosea unaambiwa, kwani we ni nani usiambiwe. Mwingine akasema kwamba wewe unamsema Mama Diamond tu, huna mtu mwingine. Mwingine alicomment akasema kama umekula hela utaambiwa tu, usitusumbue. Mwingine alicomment akasema kwamba Shishi bana, si useme tu unamwambia Mama Dangote na Diamond na shabiki yako uliowapelekea kwenda. Mwingine alicomment akasema kwamba Shishi kuandika Kiswahili kumbe kinakushinda, kuabudiwa ndio nini? Nahisi huyo hakumuelewa vizuri. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kweli kabisa, lakini wakae wakijua neno moja, hawatajizika kamwe. Ishi vizuri na watu, muheshimu kila mtu. Huyu alimuunga mkono Shilole. Mwingine akasema kwamba kwani Shilole ukikosea hutaki kuambiwa, wewe ni nani? Kuna mwingine alimwambia Shilole kwamba ushaambiwa usiwachukulie poa watu, ukome. Mwingine alisema kwamba kweli bana Shilole, unawalenga Wasafi na familia nzima ya Mama Dangote. Wewe si uliojiwa wewe, kwa nini usingefunguka unakuja kulalamika huku kwenye ukurasa wa Nenga? Kuna mwingine alimwambia Shilole unatakiwa kuishi kama Wolper anaishi maisha yake. Na mwingine alicomment akasema kwamba kweli kabisa namkubali sana Wolper anaishi maisha yake, acha huyu anayependa kuabudia watu. Kumbe Shilole anaabudia watu, sikujua. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kuwa makini na kauli zako Shilole, usije ukarudi Igunga na vyombo vyako vya mama ntilie. Shilole akamjibu kwani we ni Mungu? Mwingine alicomment akasema kwamba Shilole yamekukuta ukome. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kwenda na wewe, mbona unadhani vijana wetu unawakomesha? Sisi hatujasema tena. Ukiwa nao unataka wakulambe na niliu, utadhani wewe ni Malkia Gabrieli Ndengeresi. Akamwambia vile. Mwingine alisema kwamba kweli kabisa Shilole, ulichokiongea umemaanisha. So comment ni nyingi sana ambazo zilikuwa zikimwataka Shilole wakisema kwamba akome, anahisi na yeye yuko sawa, sijui nini. Kwa hiyo watu wengi walikuwa waki reply ile comment ya Shilole. Na wengi wanasema kwamba aliambiwa asichukulie watu poa, wengine wanasema kwamba ukila pesa usisemwe. Ni kurejeshe nyuma katika ile press conference ya waandishi wa habari ambayo ilifanyika kati ya Wasafi pamoja na waandishi, na kubwa zaidi ilikuwa ni kuzungumzia ufunguzi wa album ya Mbosso ambao ulitakiwa kufunguliwa ilikuwa ni Machi 20, lakini Machi 17 tukapata msiba, kwa hiyo tukio la Mbosso liliahirishwa. Sasa katika ile press conference na waandishi wa habari pale Hyatt Regency, Shilole alikuja na mwanamke ambaye ametoka Ufaransa ambaye ni shabiki wa Diamond Platnumz, alikuja kumsalimia. Shilole alimleta pale ukumbini. Baada ya presi, Shilole akamkutanisha na Diamond. Kile kitendo mama Diamond kilimkera na aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kumkanya Shilole, kumwambia kwamba asirudie tena kwa sababu hakupendezwa nacho. Si kila mtu ambaye anahitaji kumuona Simba basi atapelekwa tu, kwa sababu Simba ana maisha yake. Na mama alienda mbali akasema kwamba yule shabiki ameshajaribu hadi kutoa pesa ili tu kukutanishwa na Diamond na si mtu mzuri, kama familia wanamjua Hakuwa mtu mzuri kwa kijana wao. Kwa hiyo kile kitendo kiliwakera kumuona Shilole amempeleka pale ukumbini yule dada, na hata Uncle Shamte aliendeleza akasema kama amevaa groups za sumu sijui nini, akaja kumzuru kijana wetu. Kwa hiyo kama familia walichukia. Kwa kumbe kile kitendo moja kwa moja Shilole kilimkera, na ndio maana ameamua kuwapiga dongo kupitia posti ya Billnass kusema kwamba wanapenda kuabudiwa. Utafikiri wao wataweza kujizika kwa sababu hata wao pia watazikwa kama watu wengine ambao wanazikwa. Kwa hiyo Shilole kumbe moja kwa moja ile kauli ya Mama Dangote ilimkera, na anasema Mama Dangote anapenda kuabudiwa. Sasa hichi ndicho ambacho watu kimewafanya wakaanza kumtukana. Na Mama Dangote anasema kwamba Shishi alipewa pesa ili kumkutanisha yule Mfaransa pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumbe yule Mfaransa na Simba palikuwa pana jambo, na Mama Dangote alichukia, eti unampelekeaje mtoto wangu mwanamke, eti na unasema kabisa Diamond yuko single. Kwa kama akiwa single ndo kila mwanamke anastahili kuwa naye. Unajua huyo mwanamke ni mbaya kiasi gani, akimshusha mtoto wangu kimuziki, akimdhuru. Kwa kumbe Shishi bwana, lile jambo alikuwa bado yuko nalo moyoni. Kwa hiyo ndo maana watu wakaamua kumtukana, ingawa yeye comment yake haikulenga kwamba moja kwa moja anawalenga ile familia, lakini kama ambavyo unafahamu wajuzi wa mambo wanapoliona jambo huwa wanaliona kwa jicho la tatu. Sasa sijajua kwa nini mashabiki waliamua kumtukana Shishi. Unaweza pia ukatoa mtazamo wako katika hili. Si tulijua jambo limeisha ile siku baada ya Shilole kuchambwa, kwa sababu hata waandishi wa habari walimfuata, aligoma kuongea. Sasa tukajua kwamba aliamua kumheshimu mama, kumbe bado jambo analo moyoni. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie mwanzo mwema wa mwezi. Mwenyezi Mungu akajalie ukawe mwezi wenye baraka na mafanikio tele katika utafutaji wako. Wakati mwema, bye bye.